Jayrutty, naomba sana clip sika rusha hivyo hivyo. Jayrutty namuomba kwa jezi nyingi za feki feki, watu mimi nafahamu, wanitafute namba yangu 0713 635 298. Narudia tena, Jayrutty nitafute namba yangu ya simu 0713 635 298. Naona mtaani jezi nyingi za feki ziko nyingi. Sisi watu tunawafahamu wanatoa jezi feki, tunawafahamu. Yesu akumbatia machako na jibisana, anajua nini? Hapana, sisi tunajua. Sisi tunajua Simba vizuri. Watu hao wako wapo kabisa. Wanagoleni wanachapishha jezi hao hapa Dar es Salaam. Jana zindua siku ya kwanza ziko mtaani. Hajui. Kaka tu karatu kuna ngole ngole. Sasa ba mtaani hajui. Kwa nini? Hataki kutafuta watu amana. Wewe unashika mtu machato na hapa chamana kichwa chunge mtandaoni. Chamana makundi anatengeneza yeye mwenyewe Jayrutty. Katoje vizuri lakini makundi anatengeneza yeye. Yeye mwenyewe. Kwa makundi katengeneza yeye. Mimi namsia anitafute nimwambie nipe msiki tu nimlekeze vizuri. Oni kama hajafanikiwa. Lakini oni jezi mwaka jana na msimu ya msimu. Jezi bora sana nzuri, watu wananunulika. Watu wanunua sana. Yaani mimi niko zake. Kuna hamasa. Tuko sisi Simba wenyewe. Kweupe. Kwa nini uuzaji wa jezi unashuka? Na tiketi. Kwa nini? Kama unaongea mwenyekiti juzi kausho nzuri, watu wakahamakisha mtandaoni. Unashuka. Yajiulize hapo. Yeye mwenyewe tafakari. Hapa kweli nikosea kweli? Hadi atafute watu akiangania machawa hawamfikishi, wanampo wanataka vihela tu. Basi wakishakula pesa yake inakwisha. Leo yuko na Jayrutty mchana, usiku wapo na watu wengine wanamng'onga, yeye hajui. Yeye akitaka nitafute nimlekeze, sababu ukitaka jambo shikana na wenzako. Mimi si na kiongozi mmoja wa Simba, viongozi wote waite mafensa wote wote, kama sio ongea mtandao wote wote awaite kanochi, kama msimu hujaanza kuvunja haya mambo ya kuvunja ligi inaanza kesho kutwa hiyo. Ukiendelea hivi Simba tutakata miaka 6. Mtani wote atachukua ubingwa miaka 10. Sasa miaka 10 ni cha kweli. Na wenzetu washajipanga siku nyingi. Washajipanga kwa jamii. Washajipanga kwa jamii na kucheza ligi. Sasa tumalize hiyo. Na clip nyingi tunazungumza vizuri viongozi wa Simba. Tunakwenda kwenye sherehe Simba Day. Mimi Simba Day yangu ya 17. Simba Day ya 17 sijaikosa hata moja. Nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa pumzi. Naomba Mungu anijalie Jumamosi nipo uwanjani. Mungu ni mtu au mtakuja Mwenyezi Mungu akinijalia Jumamosi nitapo uwanjani, uwanja huru. Tumwisi sana baada ya miezi kama 10 kufungua uwanja huru, na tunarudi tena kwenye tamasha Simba Day na ligi kuu NBC. Naomba tuongeze miaka 90 kiongozi anaisha Simba Day Hassan Dalali macho, Mungu ampe kumpa pumzi. Wazo wa Simba Day kuna marehemu wa Klausi Ruge Mutahaba aliomba Hassan Dalali, wewe ni kiongozi wa Simba Msimbazi, ili upate project nzuri, kitu fulani manufaa utaona saizi, utaona baadaye mbeleni, kama issue kama Simba Day fulani hivi kama bonanza. Sasa hivi tukafanikiwa, tukaanza na uwanja huru, mashabiki wachache, tukaenda Arusha, Morogoro, tukarudi uwanja huru, tukawa Benjamini, tuka hela ya kwanza, hela Simba Day ya tatu kuna uwanja Bunju. Hii ni Simba Day, ina uwanja Bunju, ni Simba Day ya tatu. Mimi kumbukumbu najua Simba Day ya tatu na uwanja Bunju. Mwenyekiti yuko Hassan Ali akamwacha kijiti Adelage na akaendeleza mpaka sasa hivi, mpaka viongozi wakuja, wengine washaondoka, wengine wapo wanaendelea Simba Day. Maana yake na Simba Day yenyewe sio Tanzania tu, timu kubwa zishaiga kupitia Simba, kupitia ni Simba kaiga Mamelodi, kaiga Al Ahly mwenyewe, kaiga Manchester Uingereza, Chelsea, Madrid, AC Milan, Bayern Munich, timu mbalimbali duniani washaiga ndani na nje ya Afrika duniani washaiga timu kupitia Simba. Kitu gani Simba wanafanya? Kwa maana yake ndio maana hata Africa Football League mwaka juzi ni Simba kaandaa, alianzisha Simba Cup ile. Wakaiga kweli, huyu anafaa. Kwa maana yake Simba ni kioo cha nchi, ni bingwa wa kwanza kuchukua kichwa Sunderland mwaka 66 67, timu ya kucheza kimataifa Mwaka 74 quarter final, nusu finali, timu ya kwanza kuvaa jezi, timu kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kupanda ndege. Vitu vyote Simba kaanzisha Tanzania hii. Hao wengi wanafuata nyuma. Acha bingwa masaa 31. Hapana. Bingwa kabisa kihalali kabisa, ukitoa vikombe vyote. Simba vikombe 65. Yanga vikombe 45. Jumla Tusker, Kagame, Edex, Simba wanaongoza. Vikombe 65. Rekodi mtu Yanga kupi? Tanga football. Hakupi rekodi hiyo. Simba vikombe 65, vikombe vyote 65. Waje niwape takwimu hizo. Data ziko kichwani, data zinalala hapo, data. Data inalala kichwani. Mimi ni Mchaga bana. Najua vitu vyote. Nilizaliwa mwaka 79, lakini najua historia nzima ya Simba na ya nchi. Hainisumbui kuna football ya nchi kisasa na nyimo. Kwa maana yake mpira tuache siasa. Tuanze timu. Kisha kutwa ni ligi inaanza, ngao jamii. Simba anaanza mechi na Kagera, kutoka pale kwenda Pamba na kwenda Singida. Wana Simba tuungane, tupigane timu yetu. Wana Simba tukikwanza Jumamosi, Simba Day, siku ya Simba tukutane uwanjani, tukitoka hapo twende uwanja wa Amani Zanzibar tarehe 12 siku ya Jumatano ngao jamii. Tutoka hapo twende mechi ya Singida tarehe 16, tuko Kagera, Kaitaba Bukoba, tukitoka na kwenda Mwanza kucheza na Pamba. Mwaka jana Pamba tubanya ubingwa draw 1-1. Kwa mechi inakuwa ni mechi ya kisasi. Tutatoka hapa kwenda Liti uwanja wa Airtel na Singida. Singida atusumbui, anatusumbua sisi mechi tatu. Mechi ya Singida na ni mechi ya Pamba na Kagera. Pamba ni mgumu sana na kocha mzuri na ni huyu Juma Kaseja kachezea Simba, kachezea Young African. Kwa maana yake makocha wachezaji wakivunja Simba wakiwa wanacheza Simba ilikuwa ni mechi ngumu sana. Kwa hiyo Kagera mechi ni ngumu na mechi ya Pamba. Lakini naamini kwa ubora wa Simba, kwa ubora wa viongozi, tukiungana vizuri, tukaleta nguvu moja, Simba msimu ni bingwa. Tukiwa na nguvu moja, Simba msimu ni bingwa. Tukiwa na nguvu moja, akitukua hivi hivi Yanga hatufunga kitu. Tukiwa na umoja kama msimu tunamalizika, umoja tukaendelea nao. Yanga shatufungi mashobali. Yanga hatufungi. Akitukua hivi Yanga hatufunga. Tukiwa na nguvu hii, mwenyekiti wa bodi Magoli, Idi nani Said Mkwabi na Mwenyezi Mungu kwa kikundi chao wako watu watatu. Magoli, Idi Kajuna na Mkwabi. Idi Kajuna Mwenyezi Mungu amrehemu. Kwa maana anaacha familia yake pamoja na Simba. Idi Kajuna tumzika juzi Kisutu. Mwenyezi Mungu amrehemu. Bwana Simba nguli, ukimtoa kazi popo ibabakalia ni nguli. Anapiga na Simba atumie hela zake kusaidia Simba itoke. Lakini kuna watu wachache wanatuangusha. Asa wewe mtu kama juzi tuko pale Bunju, watu wako Bunju, kikao cha kiuni. Kile kikao cha kiuni siku sio mkutano, sio dua ile. Ni uni mtume mmoja. Lakini unataja majina, watu wampeke Trageni, wampeke Sano. Huyu unasema Trageni anaijumu Simba. Leo huyu unamwita unampaka kwenye kamati. Wana Simba tubadilike. Wanachama wenzangu tuache unafiki. Wanachama wenzangu tuache unafiki. Simba ni ya wote. Kijiti kupokezana. Tuache unafiki, tusiangalie madaraka, tufuate katiba. Ombi langu la mwisho, tunahitaji uchaguzi wa matawi. Huu ni mwaka 17. Mwenyekiti fanya uchaguzi wa matawi. Katiba ishavunjika, mwenyewe katiba ushaivunja. Katiba asome katiba ya Simba kupitia ibara 11, 13. Simba ibara 11, 13 na 21 mwanachama yake kuoji. Ibara 21 katiba inavyosema ya nchi na ya Simba. Mwanachama kupitia ibara 21 ana haki kuoji. Inafanyika. Ukioja utakiwi. Mimi na haki, sababu mwanachama najua katiba. Ibara 21, ibara 23 inasema bara la udhamini ipo kwenye katiba na katiba inatoka ya 2017 18. So hii ile mchapa ukumbi wa damu Jubilee sio kweli. Kwa katiba ifuate katiba. Kubaliani ifuate katiba. Uchaguzi wa matawi tufanye, huu ni mwaka 17. Uchaguzi wa mwisho 2011. Akiwa Said Alali mpaka leo viongozi wanapachikwa tu wa wilaya kwa matawi wanapachikwa tu. Huu ni msiba mzima na Simba. Tuichafuka na Simba. Asanteni sana. Haya.
Mengi ya kuzungumzia kuhusiana na michezo kubwa zaidi ni kuelekea katika kilele cha ama sherehe za Simba Day, na ukizingatia mnakwenda kusherehekea miaka 90 toka klabu hii kuanzishwa. Kwanza kwema.
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na hii ndio asili yetu. Mimi naitwa Mangia John Mangia, mwanachama Simba tawi la Chui Temeke, tawi Hai, tawi kongwe, tawi 1956 la wilaya Temeke, nilikaja Young African 57 kwa kule tawi kongwe Tawi la chui, tawi la pambanaji, tawi nje ndani ya uwanja pambana, tawi la chui inaongoza uongozi bora mpaka sasa hivi tunasimama.
Mwanachama hai.
Zani watu wananijua mimi mpambanaji mzuri sana. Mimi napenda sana Simba moyoni mwangu.
Hongera sana. Na pengine tuzungumzie kuhusiana na usajili mpaka hivi sasa, sajili ambazo zimefanywa, ni pengine unaona ni usajili gani umekuwa bora zaidi na pengine umekushtua hata wewe mwana Simba, kwa upande wa Simba Sports?
Asante. Usajili mkubwa wa msimu huu, waliingia wote ni bora. Sababu sasa fulani bora hapana, wote ni bora. Sababu wote wanapigania Simba, Wote ni bora.
Simba.
Sikufichi. Siwezi kubagua. Wote ni wako bora. Sababu ukibagua kama watazama makundi. Wote ni bora. Wote usajili huu wa msimu huu wote ni bora, waliopo walioingia dirisha dogo kubwa hili. Wote ni bora.
Kwenye mashindano ya CECAFA alizungumzwa zaidi Doumbia. Watu ni kama walikuwa wanambeza, lakini hivi sasa ni kama anaanza kuwa prove wrong kwamba anaweza.
Doumbia, mashabiki wa Tanzania wengi penda football kwa timu. Kama mimi napenda mpira. Napenda timu baadaye. Wengi wanapenda timu kuliko football. Pre-season yote duniani makocha wengi hawaangalii kushinda au kufungwa. Kufungwa wanaangalia kufungwa au kudraw. Makocha wengi sana wanafuatilia, hawaangalii ushindi. Sababu unapo draw, unapofungwa unaangalia mapungufu ya timu yako wapi, afu unamwangalia mchezaji mmoja mmoja. Sababu Doumbia kaingia siku ya acheza mechi ya kwanza, kapanda ndege, katena akutana na timu. Sababu ni mchezaji kacheza na kaonesha kuna kitu, kagongesha mamba mara hii, posti ya juu karudi uwanjani. Nyingine kipa akakuwa beki, ikawa kona. Sasa anamikimbia mpira, ukimchambua moja moja Doumbia, ukimchambua huyu Kevin Nashon, ukimchambua Bakari Msimu, kuna kitu anacho Chilambo, unaona Kalex Magawa South Africa. Lazima utamke jina ile jina Kitaliano.
Galo.
Magawa lazima utaje kwa usahihi. Kaonesha hasa wewe unataka Doumbia afunge? Hapana, huyu ni msiba mzito sana kwa mchezo wenzangu. Ubailike.
Wasiwabeze wachezaji.
Haya, mechi ya tatu, mechi ya pili kufunga na Singida, kafunga ile ya kwanza. Ilibasa ikampa sisi nzuri tu. Kwanza ikampa sisi ya kwanza ya kisigino, beki kaokoa. Akampa nyingine, kafunga. Goli zuri sana, goli la kichwa. Bonga free header. Unaona? Kocha wa Simba alipopata matokeo akamtoa akamuingiza Mpanzu. Sababu ile mechi uangalia mechi ya Singida na Simba ndio mechi ya ligi kuu inachezwa vile kimkakati. Sababu kumbuka mechi ya awali ya Simba na Singida pale uwanja wa Airtel mpaka half time 1-1. Kipindi cha pili Mamba Lusaka pasisi Mpanzu. Tena aliingia substitution, katoka huyu mchezaji wa Simba huyu Nalilio Wemba, akaingia Mpanzu. Tachi ya tatu kafunga goli, goli la pili ikampa Simba pointi 3. Akasema akili nyingi. Ile ni akili. Maana yake kaonesha ile mechi ya Singida Simba kama iko away Singida hit. Maana yake ndio mechi ya kimkakati. Kwa maana yake kwenye mfumo wangu anaingia kwenye mfumo wangu wa wachezaji. Alipopata goli la pili katoa wachezaji wote. Kamtoa Doreki, Simon Ture. Kaingia Masinde, Anthony Mligo, atakuzima nyuma sentafu. Sasa Mungu akupe nini? Tumsife benchi ya ufundi. Benchi ya ufundi Simba ipo, yuko bora. Hajaondoka mtu yote. Na kocha Simba, Simba Baka kaambia uongozi wa Simba, nyesi nataka ligi kuu, mbakishe Libasi yake. Akubakia.
Amebakia.
Bakishe Aisha Aula. Akubakia.
Yupo.
Naona kwa maana yake letee fulani akuletwa Magawa, letee huyu Bakari Msimu, letee Kevin Nashon. Kama ligi haijaisha, Nashon ni wa kwanza wa mzao kusajiliwa katika wote, Kevin Nashon. Yanga kalalamika sana mtandaoni, ni unasajili ligi haijaisha, sisi tushamaliza usajili siku nyingi. Ukiwa mchezaji Simba anatambulishwa, siku nyingi wanaambia watu Simba usajili kashamaliza miezi 6, kuanzia mwezi wa 5 Simba kashasajili. Simba ukianza mwezi wa 7 8 Simba anatambulisha tu vyuma vyake.
Ni kama Simba wanahitaji namba 6 na tuliona jana mwekezaji Mohamed Dewji aliweka status ile na baadaye akaifuta. Namba 6 inayotajwa ni Faisal, na ukizingatia anahusishwa pande zote mbili.